La kuutambulisha rasmi msikiti wetu huu jina lake. Msikiti umeanza kuswaliwa jana, na kwa taratibu zetu hatuna sherehe zinaitwa sherehe za uzinduzi, ila tu tunaanza ibada moja kwa moja. Kubwa ni kwamba masiku ya mwanzo ni kuwatambulisha watu huu msikiti ili wapate kuujua kwamba ni moja katika nyumba za ibada zilizojengwa kwa ajili ya kumkusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na jana tulizungumza kwa marefu juu ya kazi za msikiti na malengo yake. Ama leo langu ni moja tu, kuutambulisha msikiti huu jina lake, kwa sababu jana hatukubahatika kulizungumza hilo, na ni tangu wema waliotangulia ilikuwa ni moja ya njia wanazotambulisha. Wakijenga msikiti basi wanautambulisha ule msikiti ili upate kujulikana ni msikiti gani, uko wapi. Kwa hiyo msikiti huu alhamdulillah, baada ya kukaa shura, uongozi umeona uitwe Masjidul Ghuraba. Masjidul Ghuraba, nakariri tena, utaitwa Masjidul Ghuraba. Na kwa nini umeitwa jina hili? Hili neno la Kiarabu al-Ghuraba ni wingi wa neno ghariba. Maana yake kwa lugha ya Kiswahili gharibu ni mgeni. Kwa maana hiyo basi wingi wake ni wageni. Kwa hiyo huu umeitwa ni msikiti wa wageni. Labda mtu atashangaa kwa nini umeitwa wageni wakati asilimia kubwa ya wakazi wa hapa ni wenyeji. Hapana, hili neno ghuraba lina nafasi maalumu, manzila maalumu kwa mujibu wa mafunzo ya dini yetu, na hasa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na sahaba mtukufu Abu Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bada al-islamu ghariba wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba. Qila ya Rasul Allah man alghuraba? Qala alladhina yuslihuna ma fasada an-nas. Wa fi riwayatin qala alladhina yuslihuna ma afsada an-nas. Wa fi riwayatin hum unasun qalilun fi unasi su'in kathir aktharuhum ya'suna Allah. Maana alhadith wa man yuti'uhum qalil. Maana ya hadithi hii, kwa hadithi iliyopokewa na Abu Huraira radhiallahu anhu, anasema amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Uislamu umeanza kuwa ni mgeni na utakuja kurejea kuwa ni mgeni kama ulivyoanza. Fathuba lilghuraba, kheri iliyoje na pepo iwaendee hao watakaonekana wageni zama hizo. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, manil ghuraba, ni watu gani hao wageni? Jawabu lake akasema, alladhina yuslihuna ma fasada nnas, ni wale ambao wanatengeneza yaliyoharibiwa na watu. Na katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ni watu wachache ndani ya kundi la watu walio wengi ambao wanamuasi Mwenyezi Mungu. Wengi wao wanamuasi Mwenyezi Mungu kuliko wale ambao wanamtii. Kwa hiyo hapa tunakuja kuona kwamba neno ghuraba limetumika kwa tafsiri maalum, sio ile ambayo tumeizoea kwamba mgeni ni mtu msafiri amekuja katika mji wa watu akawa ni mgeni. Lakini kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba Uislamu umeanza kuwa ni mgeni? Wanachuoni wanasherehesha hadithi hii kwa kusema Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja kama ni khatam al-anbiya, kama ni nabii wa mwisho, alikuja kukuta watu wake wa Makka, Makureshi, ambao asili yao mwanzo kabisa waliletewa Uislamu kwa kupitia Nabii Ibrahimu alayhi salam na mwanaye Ismail, ambaye watu wawili hawa ndio waliojenga Al-Kaaba, nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ilijengwa kwa makusudio ya kumwabudu Allah peke yake. Kwa hiyo kuna kipindi Waarabu wa Makka walikuwa wameitikia wito wa Nabii Ibrahimu alayhi salam kwa kumwabudu Mungu huyu mmoja, na kama ilivyo manabii wote waliotangulia walikuja na neno moja kubwa kabisa, la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema walaqad ba'athna fi kulli ummatina rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut, hakika tumetuma katika kila umati mjumbe apate kuelimisha watu wamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja na wajiepushe na asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, taghut. Katika riwaya nyingine sheitan, katika tafsiri ya neno taghut, wamwabudu Allah mmoja. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja alikuta Waarabu ndugu zake hasa Makureshi wako mbali kabisa na neno la la ilaha illa Allah. Kwa maana nyingine walikuwa tayari wameshakuwa na itikadi na matendo ya kishirikina. Matendo waliokuwa wakiyafanya yalikuwa kinyume kabisa na la ilaha illa Allah. Kwa hiyo kama ilivyo manabii wengine wote, kazi ya kwanza waliotumwa nayo kwa watu wao ilikuwa kuelimisha watu la ilaha illa Allah. Kwa hiyo kazi aliyoifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipokuwa ameishi Makka miaka karibu 13, basi alifundisha neno la ilaha illa Allah. Sasa ugeni umepatikana vipi hapa? Hili neno la ilaha illallah lilikuwa limeshasahauliwa. Kwa hiyo kazi aliyoifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kulingania watu majumbani, masokoni, ili warudi katika neno la ilaha illallah, halikuwa ni jambo jepesi, bali Allah alimwandaa kisaikolojia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba hili jambo unaokuja nalo ni zito. Ndio akamwambia inna sanulqi alaika qawlan thaqila, hakika tutakuteremshia neno zito, neno la ilaha illallah, neno zito. Na kweli limeonekana zito kwa sababu wengi katika Waarabu walilikataa neno hili. Kwa nini walilikataa? Kwa sababu tayari walikuwa na mazoea ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiangalia vitabu vya tarikhi na sira, wakati mtume anakwenda kuikomboa Maka, alikuta Makureshi tayari wameshatundika masanamu karibu 360 na kitu katika Al-Kaaba, wakiabudu miungu hiyo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kazi yake kubwa ni kuwaambia jamani, qulu la ilaha illallah. Wamejitokeza vingunge vya mji wa Maka kusimama imara kuhakikisha eti Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kuufikisha ujumbe huu. Kwa hiyo walikuwa wakiwaambia watu na vijana hasa ambao walianza kuathirika, ajaala al-alihatan ilahan wahida, je, anataka kujalia huyu Muhammad miungu yetu yote hii, yani abaki huyu Mungu mmoja tu? Anawaambia in hadha la shay'un ujab, hakika hili ni jambo geni, jambo la ajabu kabisa. Kwa nini? Kwa muda mrefu hawakusikia la ilaha illallah. Sasa walimuona kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuja na jambo jipya kwa upande wa itikadi, kwa sababu watu tayari wameshakuwa na itikadi nyingi za kishirikina, wakiabudu mawe, Wakiabudu maiti, wakiabudu masanamu kwa ujumla, mawe, wakiabudu miti mikubwa. Wakiona mti mkubwa, basi wanajenga itikadi kwamba huyu mti huu utakuwa na baraka fulani. Ilikwenda wakitaka kupigana vita Waarabu, basi kwanza wanakwenda tundika silaha zao pale, wakiamini kwamba zile silaha zitapata chaji ya kuweza kuua mtu zaidi ya mmoja. Kama ukirusha upanga mmoja utaua watu watatu. Kwa nini? Kwa sababu ya baraka ya mti. Walikuwa na itikadi za kinuhusi. Kuna baadhi ya miezi, mwezi wa Safar walikuwa hawasafiri, hawaoani, hawafanyi chochote. Wanaitakidi kwamba ni mwezi wa balaa, mwezi wa nuhusi. Yote haya Mtume sallallahu alaihi wasallam ameona ni ushirikina, na akawahusia watu wake, akawaambia kwa upande wa itikadi hizi za nuhusi, atiyarata shirkun, atiyarata shirkun, atiyarata shirkun. Hakika itikadi ya nuhusi ni ushirikina, itikadi ya nuhusi ni ushirikina, itikadi ya nuhusi ni ushirikina. Yote haya aliyokuwa nayo Bwana Mtume hakumfanya aishi salama, mpaka na wale vijana ambao wameanza kukubali dawa yake hawakuwa wakiishi kwa amani, walipata mateso makubwa sana, jambo lilompelekea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuamrisha hijra ya mwanzo kuelekea Habasha, hivi sasa inaitwa Ethiopia. Angalau labda kuna mfalme huku mwadilifu, tena alikuwa Mkristo, basi mwende mkatulizane huku. Bahati mbaya zikaja habari za propaganda kwamba Maka imetulia, basi mambo mazuri, wakarudi maskini hawa masahaba. Kufika wakuta mambo yameshtadi, yamekuwa makubwa zaidi, kampelekea Allah kumtangazia kuhama tena hijra ya pili mashuhuri ya kwenda Madina. Kule ndio alhamdulillah alipokewa na watu wa kweli waliotaka dini, na kwa sababu waliwatanguliza baadhi ya masahaba mwaka kabla hajakwenda yeye, waalimu wa Qur'ani, waalimu wa dini, kwa alianza kwenda kuweka misingi kule mpaka anafika alhamdulillah, anapokewa kama kiongozi mkuu wa dola ya Kiislamu Madina. Waislamu walipopata nguvu, basi walikwenda kuikomboa Maka katika tukio mashuhuri inaitwa Fathu Maka. Na kuanzia siku hiyo masanamu yamevunjwa, ikawa watu wamesimamisha utawala wa Kiislamu katika miji mashuhuri miwili, Maka na Madina. Mtume mpaka sallallahu alaihi wasallam anafariki dunia, kaacha alhamdulillah bara Arabu kwa kiasi kikubwa tayari watu wamefahamu, wameelewa la ilaha illallah, pamoja na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipokuwa Madina alikumbana na fitna ya nifaka. Kuna baadhi ya watu walisilimu jina, lakini nyoyo zao hazikubali Uislamu. Ndio hawa wanaitwa wanafiki, hakujitokeza isipokuwa katika mji wa Madina. Mtume alipata tabu nao sana watu hawa, na mpaka anaondoka basi wakati amekamata utawala Saidina Abubakar radhiallahu anhu, tayari kuna baadhi ya watu wameamua kuacha Uislamu kabisa. Ndio Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu akasimamisha vita mashuhuri inaitwa Harbu Ridda, vita ya kupambana na watu walio ritadi. Na alhamdulillah Mwenyezi Mungu hakumpa uhai mrefu Saidina Abubakar Siddiq, aliishi miaka miwili na robo, lakini alifaulu kusafisha jamii ya Waislamu iliyokuweko Makka na Madina. Baada ya Abubakar radhiallahu anhu, kwa njia za shura akachaguliwa mwenziwe Umar bin Khattab radhiallahu anhu, naye pia akaendeleza Uislamu. Uislamu ukazidi kupanuka, ukafika mpaka Kudusi huko, mpaka Misri. Na yeye naye baada ya kutawala miaka karibu 11 akaja naye Saidina Uthmani, naye akafanya kazi hiyo pia mpaka alipokuja kuuliwa naye akakamata Saidina Ali radhiallahu anhu, makhalifa waongofu wanne hawa. Uislamu ukapanuka mpaka zama za Saidina Uthmani ulikuwa ushafika bara Hindi. Huku Afrika kwa taarifa Uislamu twaweza kujifakhiri kwamba ndio umeingia Uislamu kabla ya Maka, kabla ya Madina, sababu hijra ya kwanza imefanyika hapa Afrika, nchi ya Ethiopia. Kwa hiyo Uislamu umetangulia siku nyingi huko, na hasa kihistoria wanasema hata hapa Tanzania yapata karne 12 zaidi. Uislamu uliingia siku nyingi sana pande za kusini ya Tanzania, sehemu za Kilwa huko. Almuhimu ni kwamba ushindi wa Uislamu, maendeleo ya Uislamu yalidumu mpaka yakafika na Ulaya huko. Mashuhuri kulianzishwa tawala za Kiislamu ambazo zilidumu karibu karne 9, na kulitokea mabadiliko makubwa sana ya kielimu, upande wa elimu ya sheria na upande wa elimu ya dini. Wanasayansi wengi sana walivumbulika sehemu hizo na walivumbua mambo mengi sana ya maendeleo ya kilimwengu. Na haya maneno hayasemwi na Waislamu, hata wasiokuwa Waislamu pia wanaandika historia hizi za namna gani Waislamu walivyokuwa wamepaa kwa upande wa maendeleo ya dini yao na elimu yao ya kidunia. Lakini nini kimetokea baada ya hapo? Mtu anaweza kauliza, shekhe, unasema mambo kama haya, mbona hatuyaoni hivi sasa? Mbona Waislamu wanyonge? Waislamu wanatawaliwa na makafiri hivi sasa? Wala usiende mbali tu, hapa kwetu kwa kiasi kikubwa utakuta Waislamu katika mambo ya dunia yamekamatwa na wasiokuwa Waislamu kwa kiasi kikubwa mno. Hali ya Waislamu tete, nyonge sana, uchumi wao dhaifu, afya zao dhaifu, tabia zao dhaifu. Mpaka bwana mmoja msikia asema, ukiangalia wasanii wakubwa sana, ukiangalia asilimia kubwa Waislamu, wacheza mpira mashuhuri asilimia kubwa Waislamu, lakini ukija kwenye nyanja za maendeleo utakuta idadi ndogo sana. Hata huku vyuo vikuu vijana wetu wanaokwenda huku, kwambia shekhe, huku bwana Waislamu tuko wachache, na hasa vile vitengo ambavyo vya kisayansi utakuta Waislamu wa kuhesabu kwa vidole. Sasa mtu hujiuliza, kulikoni, kumetokea nini hapa? Hapana, someni mtakuta historia ya matukio makubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu dola ya Kiislamu ilishamiri mpaka miaka mwanzo wa karne hii, mpaka vita kuu ya kwanza tayari kuna khilafa, bado kuna dola ya Kiislamu katika ulimwengu. Lakini kama mnavyojua alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatoridhika mayahudi na manasara mpaka mfuate mila zao. Halikuwapendeza hili Uislamu kuwa juu, halikuwapendeza. Kwa hiyo kulipangwa plani nyingi sana, kukatungwa siasa nyingi sana za kuwatenga Waislamu. Matokeo yake Waislamu dola yao ilikufa rasmi katika vita kuu ya kwanza, na ya pili ndio ikasambaratika kabisa. Na matokeo yake wazungu walikaa huko Ulaya huko katika mji wa Berlin Ujerumani mwaka 1884 kupanga namna gani wakienda Afrika wagawane chakula hiki, ardhi ya Afrika. Na kweli baada ya hapo hii Afrika ikagaiwa gaiwa mapande mapande. Hapa upande wetu sisi Tanzania, Tanganyika ilitawaliwa na Mjerumani kama mnavyojua watu wazima na vijana mnaosoma historia. Lakini ilipokuja vita kuu ya pili mambo yakabadilika. Mwingereza aliposhinda, yale maeneo yaliyokuwa yametawaliwa na Mjerumani yote yamechukuliwa na Mwingereza. Ikawa nchi hii sasa imetawaliwa na Mwingereza tena kwa miaka 40. Na katika vipindi vyote hivi kule kwenye maazimio aliyoyasema wale wazungu kule kwamba kadri mtakavyokwenda huko Afrika, basi hakikisheni mnalinda kanisa, mnalisaidia kanisa. Kwa hiyo alhamdulillah, tawala zilizokuwepo za kikoloni zikafungua milango Wamisionari kuja kufanya kazi yao ya kueneza dini ya Ukristo. Na katika mbinu walizotumia ni kuhakikisha kwamba wanaeneza dini na wanaeneza pia elimu ya sekula ya dunia, na wakafaulu kuwatoa vijana wanaosoma katika madrasa wakati huo zinaitwa Quran classes, kuwatia katika mashule yao. Na kitu kikubwa kabisa walichokitumia kuwafundisha vijana wa Kiislamu elimu za ufundi. Huu ufundi mdogo mdogo, seremale, washi, sijui ufundi wa viatu, umeme na nini na kila kitu. Kwa hiyo vijana wa Kiislamu pamoja na wazee wao baadhi yao wakaona ala, huku ndio kwenye maendeleo. Na kule mashule walikuwa wakipelekwa wakirtadishwa. Tunao sisi hapa walimu walitufundisha, unaitwa kina George Othman. Ukiuliza historia yake, kasoma shule ya Kinasara akabatizwa huko, akageuzwa Kristo. Bali na wengi mpaka wengine wakuu wa serikali tunawasikia hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio ikawa sababu, sio hapa nchini, ulimwengu mzima wa Kiislamu ulikuwa na mwenendo huo. Matokeo yake Waislamu wamekuwa madhaifu mno, na sio upande wa dunia yao tu, hata na dini yao pia wamekuwa madhaifu. Kwa nini? Tukirejea kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema wasayaudu ghariban kama bada, na Uislamu utarudi kuwa ni mgeni kama ulivyoanza. Kwa nini umerudi ugeni Uislamu hivi sasa? Yale matendo ya kishirikina yaliokuwa yakifanywa na Waarabu yamerudi katika safu za Waislamu. La ilaha illa Allah imesahauliwa kabisa. Watu wamerudi kuabudu maiti, wamerudi kuabudu mashetani, wamerudi kuabudu mawe, wamerudi kwa jina la Uislamu kuwa na itikadi za nusu. Kuna mwezi hapa hasa mikoa ya Pwani watu hawaozani, hawaozeshani, na ndoa zetu zatungwa wala hazifungwi. Zatungwa namna gani? Mtu kabla ya kuoa aenda kwa mwalimu au mganga amwangalie, je, tarehe hii ni sawa si sawa? Mambo ya shirki haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akemea sana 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 mambo haya, mambo ya kupiga maramli, mambo ya kutazamia kwa ujumla wake, yote haya yamehesabiwa ni ushirikina, lakini leo yamerudi. Walio wengi katika Waislamu, lau kama utaingia kwenye msikiti useme ufanye inspection, watu mifuko yao na mapochi yao waliokuwa nayo, utakuta vijipande vya irizi, kinga. Wanaambiwa na waganga na walimu huko kwamba hii ni kinga ya dafra, huwezi kupata matatizo kazini, huwezi kupata hivi. Yale yaliyokuwa akifanywa na makureshi washirikina, mahirizi ya mapenzi na ndio yanafanyika hivi sasa. Jamii imejaa matangazo ya watu waovu hao. Hapa Tanga sijaona, lakini Dar es Salaam wanaweka mabango na nambari za simu. Sasa ukitaka ushinde kesi, ukitaka ufaulu biashara, ukitaka hivi, njoo wasiliana na fulani na fulani. Matendo ya ushirikina kwa ujumla haya hayana shida yote. Kwa ujumla, mila desturi za Uislamu zimeachwa kwa kiasi kikubwa mno. Watu wamekwenda kufuata matendo ya manasara katika harusi zao, katika mazishi yao. Mambo mengi yamezuliwa, yameibwa kwa wasiokuwa Waislamu. Bishara ndugu zangu iwajie ghuraba,
Habari njema ziwajie ghuraba, wale ambao wanatengeneza yaliyoharibika. Na kweli ukitengeneza yaliyoharibika utaonekana mgeni. Na wapeni mfano wa dhahiri tu. Leo imekwenda mwanamme kuwa ana ndevu ni ugeni. Kwa nini? Kwa sababu asilimia kubwa ya Waislamu wanafeka, wanaweka mabalbu kuiga manasara. Wakati hii ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunnatu rijal, aifu lihakum wa qassu sharaib, wekeni ndevu zenu, punguzeni sharubu. Alama ya Muislamu, identity hiyo. Lakini yule anayeweka kwa sababu ni mgeni apewa jina hasa linalonasibishwa na ndevu. Mimi wakati nimekuja kuielezea sunna ya ndevu hapa mjini, jina langu mashuhuri Salim Madevu.
Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia mjini watu wamefeka balbu, kila mmoja balbu. Takiingia kwenye kiza hana haja ya kuwakataa, maana kinawaka kibalbu. Hivyo hivyo, kwa mara ya kwanza tulipokuja elimisha wakina mama na wasichana juu ya kuvaa nguo ya stara ile iliyotajwa ndani ya Qur'ani, watu walionekana ni wageni. Nakumbuka msichana mmoja wa mwanzo kabisa ambaye tulimpeleka masomoni, karudi alikuwa full hijabu na niqab. Huwezi kuona uso wake hivi kama wewe sio mume. Basi alikuwa akipita akija madrasa pale barabara 19 pale 18, kwa wazee wanajua palikuwa na mbuyu pale, ukaa watu wavuta bangi, wahuni wahuni wengi sana. Basi alikuwa akipita, ni mwalimu alikuwa, wanambeza vibaya mno, ninja huyo. Kisa nini? Kafunika uso. Zama hizo kulikuwa na filamu ya mzungu mmoja, mwanamke afunika uso aitwa Ninja. Basi wakampa yeye yule mwanamke, na yule mwanamke alikuwa na hasira sana, yule binti, ninja huyo, ninja mamako, ajibu. Siku moja akabezwa sana, akaja ofisini kwangu juu analia, shekhe, mimi hivi, mimi nitashindwa kazi. Namwambia sikiliza, wewe unajua kuna bwana mmoja hapa mashuhuri alikuwa aitwa BAKWATA, kwa wale watu wazima wanamjua, kafariki maskini, Mwenyezi Mungu amrehemu. Kuna kipindi hapa Tanga BAKWATA ilikataliwa na mashekhe hawa hawa mashekhe wetu waliikataa BAKWATA kabisa, waliona hii BAKWATA atakuja kutunyang'anya. Kwa hiyo sasa ni neno ambalo lilikuwa halikubaliki katika mtaa. Sasa vijana, kwa sababu yule kijana alikuwa mwenda wazimu, wakamchagulia jina hili la kumchukiza, BAKWATA. Yeye achukua mawe tu arusha. Sasa watoto kama unavyojua, wakiona mtu namna hii ndio mchezo sasa, mtaa mzima wa BAKWATA, wao wanakimbia. Matokeo yake watu wazima walio jirani ndio wapigwa mawe, magari yavunjwa, afanyaje? Azidi yule, kwa sababu akili yake haimtumi. Nikamwambia yule binti, mbona wajigeuza BAKWATA na wewe? Wewe waambiwa maneno haya, fanya ile subra aliyotufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, waaridhi anil jahilin, kama alivyotaka Allah subhanahu, wapuuze watu wajinga hao, usizungumze chochote, wewe pita tu pole pole. Wallahi ilichukua wiki moja, aja na tabasamu asema kweli shekhe, wameacha. Wakati huo ilikuwa ni mabinti wawili tu hapa Tanga ndio ambao wanavaa full hijab,
Tena isiyokuwa na mapambo, na ni baibui jeusi na kufunika na uso pana kabisa. Leo niambieni Waislamu, alhamdulillah thumma alhamdulillah, lishakuwa ni vazi geni hili tena? Kwa nini? Kwa sababu kumetokea watu yuslihuna ma afsada nnas, wametokea watu ambao wanatengeneza yale yaliyoharibiwa na watu. Kwa hiyo tumeona katika jumla ya kukumbushana, tumeangalia misikiti ya Tanga hakuna mmoja wenye jina hili tukufu kama hili. Basi angalau msikiti huu uwe unaswaliwa na ghuraba. Kwa hiyo wewe ukija hapa ujue shekhe ameniambia mimi siku ile natakiwa niwe gharibu katika ghuraba. Kazi yangu kama Muislamu, na ndio wajibu wetu sisi Waislamu kama alivyosema shekhe, kutengeneza yaliyoharibiwa. Yameharibika mambo mengi mno. Ni wajibu wetu sisi kujifunza kama tulivyozungumza jana, na shekhe kasisitiza kwamba huu msikiti utakuwa ni madrasa vile vile. Tuachane na mambo ya lahu yaliyopotosha watu katika mambo yaliyofisidi watu hivi sasa, mambo ya mipira, mambo ya kamari, mambo ya riba. Kwa kupitia madrasa iliyokuweko msikitini yatasomeshwa haya. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu, nisingependa kuzungumza maneno mengi marefu, lakini hili neno ghuraba linakubalika, ni katika majina ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Wameitwa majina mengi. Ahlus Sunna ni moja katika jina la watu walioshikamana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wameitwa ghuraba kama alivyosema.
Wameitwa alfirqatu najia, ni pote ambalo limeokoka kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema iftarakatil yahudi ila 71 firqa, Mayahudi waligawanyika makundi 71, waftarakat nasara ila 72 firqa, na wakagawanyika manasara makundi 72, wasataftariqu ummati ila 73 firqa, na watakuja kugawana Waislamu makundi makundi yapata 73. Akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulluhum finnari, yote yataingia pamoja na kwamba makundi ya Waislamu, illa wahida, isipokuwa kundi hili moja.
Ingia motoni.
Masahaba wakahamasika, itafikia hivyo ya Rasulullah? Ma hiya, ni kundi gani hilo? Ni kundi gani hilo ambalo litakuwa hivyo? Mtume akasema lugha nyepesi kabisa, kiwe ni kiegezo maisha yetu sisi Waislamu. Akasema, man kana ala mithli ma ana alayhi liyawma wa ashabi, ni yule au ni wale ambao watakuwa kama nilivyokuwa mimi leo na masahaba zangu, hao ndio watakaookoka, wataingia peponi. Kwa hiyo hii ni namna ya tabiri ya Bwana Mtume kwamba itafikia wakati Waislamu wamegawanyika makundi 73, bali wanachuoni wanasema hii 73 ni dalili ya wingi, lakini zaidi ya 73 Waislamu wamegawanyika. Waislamu walikuwa wamoja zama za Mtume na masahaba zake, lakini baada ya hapo walianza kuzusha mambo mengi sana, makundi kila siku yazuka. Sasa jiangalie ndugu yangu Muislamu, je, na wewe uko katika kundi hilo la alfirqatun najia? Uko katika hilo firka jingine inaitwa firqatun almansura, ndio hilo hilo? Je, upo kwenye kundi la alghuraba? Jipime wewe mwenyewe. Je, itikadi zako ni zile za Bwana Mtume? Je, itikadi zako ni zile za masahaba? Je, ibada yako unaiswali na kufunga ni ile aliyoifanya Mtume na masahaba? Utayajua vipi kama huwezi kusoma, hutaki kusoma? Kwa hiyo Allah Allah, jamani, elimu ya sharia ndio msingi wa mabadiliko yetu. Kwa haya machache nasema aqulu kauli hadha wa billahi tawfiq wa sallallahu ala sayyidina.